Katika kitu ambacho kilitushtua kidogo ni kwenda mbali zaidi na watu kucheza tu pale. Ni mashindano ambayo yalileta fursa tena nyingine. Kuna vijana ambao ni waamuzi walitokana na yale mashindano, na wakati wanachezesha pengine hawakuwa wanajua kabisa chochote kuhusiana na masuala ya uamuzi. Walichezesha na baadaye mkawasupport, na leo ni waamuzi ambao wanategemewa sana mkoani na kutana nao katika viwanja vingi sana. Hii kwa nini uliona kwamba kuna haja sasa kwamba isiishie tu hivi, kwamba basi kumbe mtu acheze na fursa pia itokee katika kucheza au kuchezesha?
Labda nikwambie kitu kimoja, ndio miongoni mwa vitu ambavyo vilikuwa vimeanza kuniogopesha hivyo. Wakati tunaanza tunafanya maandalizi yale mashindano, tulilazimika kupata waamuzi wazuri. Tulipokwenda kufuatilia katika hicho chama chao cha waamuzi, walitupa gharama ambazo sasa ndio utaratibu, sio kwamba ni kitu ambacho alikitoa hapa, ni utaratibu kwamba kuna malipo.
Okay, yeah, sure.
Refari wakati analipo kiasi fulani, linesman line 1, line 2 na kamisa, wote tunatakiwa tuwalipe. Tulijaribu kufikiria sana, sasa hichi kitu ndo tunaanza kipya. Sisi hizi fedha za kuwalipa hizi mechi mpaka ziishe tutazitoa wapi? Kwa kweli hicho kitu kilituumiza akili sana. Tukaona hili jambo kama haliwezekani vile. Na ni kweli kabisa, walisema chama chetu kinasema hivyo kwamba hatuwezi kwenda kuchezesha mashindano yoyote bila malipo, kwa sababu malipo yanakwenda kwao na baadhi sehemu ya yale malipo yanakwenda kwenye chama chao. Kile kitu kwa kweli baada ya kuwa kimetuumiza akili kwamba mashindano yetu yatakosa marefari wazuri na nini, walitokea tu vijana akasema, bwana, kuna vijana wetu hapa mtaani, kuna kijana anaitwa Musa, kuna kijana anaitwa Rua, kuna kijana anaitwa Suma. Hawa tunaweza wanachezaga mechi za mtaani mtaani hizi, tunaweza kuwatumia kwenye haya mashindano yetu. Kwa kweli mimi nililazimika nikasema hapana, ili mchezaji apate confidence, yani ili lazima awe na confidence ya kufanya kazi yake pale uwanjani, hata kama uwezo wake ni mdogo. Kwanza tuhakikishe kwamba tunampendezesha kwanza.
Okay.
Tukaenda kununua uniform kwa ajili ya marefari. Tulikwenda kuwanunulia uniform ili tuweze kuona kwamba sasa akiwa uwanjani hata kama ana mapungufu mawili matatu, lakini watu waweze kumuona kwamba yule ni referee. Tukanunua jezi zao zile, tukawapa kadi, tukawapa kila kitu. Kwa kweli walifanya vizuri yale mashindano.
Ndio.
Baada ya kumaliza yale mashindano, kwa kuwa tayari nilikuwa nimeshaingiza kwenye nafsi kwamba mwakani nitafanya, niliwaambia katafuteni kozi.
Ndio. Okay.
Wakaenda kwenye chama cha marefari hapa mkoani, wakaenda wakaulizia, wakaambiwa iko kozi ya marefari inafanyika Dar es Salaam na mkufunzi ametoka sijui FIFA huko, wako watu watatu.
Ndio.
Mimi nikamwambia nendeni, mimi nitawalipia mwezi mmoja na nusu, kulala Dar es Salaam, kula, malipo, uniform za mazoezi, za kila kitu. Kwa hiyo niliwagharamia kufanya ile kozi, nikiwa na maana kwamba hawa ninawaandaa kwanza nitakuja kuwapata kwenye Zuberi Cup, lakini pia tutakuwa tumeweka alama.
Okay. Ndio.
Bado ni vijana wana umri mdogo, wana uwezo wa kufika mbali. Kwa hiyo nina uhakika watafanya vizuri katika mkoa wetu katika hiyo nyanja ya urefari.
Okay.
Kitu ambacho sasa hivi ni kweli kinatokea.
Sawa sawa. Yeah.
Mimi najaribu kufuatilia, nimewaambia, nimewaahidi, labda niseme tena leo. Hata juzi nimefanya nao kikao wote marefari wako wale watatu. Nimewaahidi, nimewaambia mashindano haya yakiisha mwaka huu, training yoyote itakayotokea, wamesema kuna Copa test, training yoyote itakayotokea ndani ya nchi, mimi nitawalipia wale watatu, lakini tutaongeza na mwanadada mmoja, tupate na mwanadada mmoja referee, ambao kwa mashindano haya tunaanza kwetu kesho, pia tumewaambia watafute mmoja tuwe nao.
Okay. Ah. Okay. Okay.
Na sisi huwa hatuwalipi, tuliwaambia nao wenyewe wanasema sisi hatuko kwa ajili ya kulipwa, sisi tunajua tunaangalia nini mbele. Kwa hiyo nimewaambia mwaka huu Copa test itakayofanyika mwaka huu mwezi wa 7, wamesema wa 8, nafikiri kama hivyo ni mwezi huu wa 7 wa 8, sina hakika sana na tarehe, lakini wameniambia inafanyika Dar es Salaam, na nimewaahidi watakwenda wote wanne, mpaka huyo mwanadada watakwenda wote wanne, na tutagharamia malazi yao, kila kitu chao kwa huu muda atakao kuwepo Dar es Salaam.
Okay. Ndio. Okay.
Na hatujaishia hapo, niliwaambia pia kuna training zinatokea pia nje ya nchi. Tusiogope, yani tusijidhoofishe kuona kwamba hatuwezi kufanya. Ikitokea semeni imetokea, alafu tuone tunashindwa.
Okay.
Kwa hiyo nimewaambia ikitokea nyinyi semeni imetokea.
Da.
Tuna marafiki wengi. Nikimfuata rafiki yangu fulani, bana, huyu kijana mimi namsupport aende akafanye training fulani. Huyu akirudi anaweza akaweka alama. Kuna siku akikaa hapa Tanzania atasema bila fulani nisingefika mahali fulani.
Okay.
Kwa hiyo mimi nikawaambia hata ikitokea nje ya nchi, tukishindwa kuwapeleka watu watatu, hatushindwi kupeleka mtu mmoja. Kwa hiyo nimewaambia wafuatilie hizo training. Na zaidi ya yote tumefanya kikao kirefu sana juzi, tukasema hata kama kuna training za nini kozi za lugha tofauti tofauti.
Mm.
Anaweza kujifunza Kifaransa, anaweza kujifunza Kiingereza vizuri, anaweza kujifunza Kijerumani.
Ndio. Ndio.
Anahisi anaweza kwenda katika sisi katika hao marefa wetu, anaweza kwenda kufanya mafunzo ya lugha, kwa sababu ukiangalia kitu kikubwa sana katika swala zima la marefari ni communication tu.
Mm. Mm. Mm.
Anaweza akapelekwa Kongo, wanaongea Kifaransa labda huko nini, ni communication tu.
Ndio. Mm.
Nimewambia wajifunze, sisi tutawalipa tu hizo kozi hizo ambazo tunazimudu za lugha za nini, wawe vizuri, kwamba hata kesho tukiwapeleka mahali tuna uhakika wanaweza kufanya international.
Sawa sawa. Mm. Da, sawa mheshimiwa.